Ni Jumamosi nzuri, Jumamosi tulivu, Novemba 20, 2021. Tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji popote pale ulipo. Ni kukaribisha katika udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo. Lakini awali ya yote usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Champion, lakini pia na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, bila kusahau gazeti la Raia Mwema katika upande wa michezo, muungwana ni kitendo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo, nikianza na gazeti la Champion katika ukurasa wake huwa mbele, likiwa limeandika Pablo azipigia hesabu pointi 3 za Yanga. Kagere na Kibu waimaliza Ruvu Shooting, anza na ushindi wa kibabe Simba. Aucho augua Afra, aachwa dam. Festoto na Mayele wala kiapo kifunga Namungo. Lakini pia naona kuna ligi kuu England itaendelea siku hii ya leo. Leicester City watawalika Chelsea majira ya saa 9:30 alasiri. Lakini pia kuna Liverpool atacheza na Arsenal saa 2:30 usiku. Nikiachana na gazeti la Champion na kamata gazeti la Raia Mwema katika upande wa michezo liko limeandika mashabiki washangilia kuungana kwa P Square. Pogba ataondoka Manchester United Januari. Simba ya Pablo hatari ya mpiga Ruvu 3-1. Yanga bila Aucho kuivaa Namungo. Hizo ni habari zimeandikwa katika upande wa michezo katika gazeti hili la Raia Mwema. Nikiachana na gazeti la Raia Mwema na kama na gazeti la Mwananchi katika ya michezo na burudani katika upande huu wa mbele likiwa limeandika tumewasha Pablo aanza na muziki, aanza na mzuka na arejesha mipasi. Dozi iendelee na Biatamba na Namungo wacheka. Makocha Simba kushuhudia vita. Lakini pia naona hapa ligi kuu ambayo leo ligi kuu Tanzania bali itaendelea, Mbeya City wakiwalika Mtibwa Sugar, Namungo na Yanga Jumamosi siku hii ya leo itapigwa mechi hiyo saa 10 jioni. Liverpool na Arsenal ambapo ni ligi kuu huko nchini Uingereza. Mpaka hapo mtazamaji, nafikia tamati katika udukuzi wa upande wa magazeti ya Tanzania na nje ya Tanzania katika upande huu wa michezo. Tafadhali endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Endelea kubaki nasi, endelea kubaki nasi kabisa kama daraja bora katika kukufikishia taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Shukrani sana na